Sio kusema kama hakuna Mungu ndio nini? Kwa Mwenyezi Mungu anakuacha tu, yatakukuta mwenyewe. Sisi hatuwezi. Anakuja mtu, wewe unakuta Sheikh Msabah, wewe si shekhe si lolote, hujui chochote, wewe mjinga. Unakaa mimi najua kila kitu. Watu wanasema hakuna Mungu yake, na Mungu anawaachia. Kwani kwamba wewe si shekhe kuna tatizo gani? Wache waseme si shekhe, si basi. Kwani lazima kila mtu aniite shekhe? Wala hakuna ulazima. Kindo binadamu si ukaambiwa si shekhe unanuna. Yule nitamie si shekhe. Imekusudi nini? Achilia mbali. Unatembea wewe ni sasa mtu mmoja anaita njoo njoo, mnamwona kavaa shati na suruali. Huyu si mwanamume. Huyu mwanamke. Ukishindana utavua suruali. Mimi si mwanamume, utaanza kuonesha kitu. Ya nini mwambie hewa Allah bwana. Nenda zako, kakwambia wewe si mwanamume wakati wewe unajijua mwanamume mambo yako sawa sawa, ugomvi uko wapi? Nenda kafanya mambo yako. Tushindana na watu mwisho utavua nguo kuthibitisha ujana dume wako mbele za watu, watakutia wazimu. Umenifahamu? Kwa mtu anayekupinga pinga, anayekudharau nini, dawa yake kubwa wewe ni kufanya kama hayupo. Wa idha marru billahi marru kirama. Utastarehe katika dunia. Lakini ukianza kushindana na kila anayekwambia watakutia kichaa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuonesha kuwa yeye dunia hii anaiweza, kaiumba mwenyewe. Watu wanaasi, wanafanyaje, hata hashughuliki. Allahu latifun biibadi, Mwenyezi Mungu ni mpole sana kwa waja wake. Yarzuku man yashau, yale yale maneno tulikutana nayo jana, anamruzuku anayetaka riziki au anayemtaka yeye. Ule mjadala wa kina Zamakhshari na kina Ibn Kathir kwenye tafsiri, man yashau, anayeitaka riziki Mungu anampa, au anampa anayemtaka yeye kwa kumchagua, huyu nampa, huyu simpi. Hayo ni mambo ya mjadala wa wafasiri. Zamakhshari ni Mu'tazili, yasema anampa riziki mtu anayeitafuta, bwana akahangaika, asongaika hapati. Anaambiwa mbona kuna watu wanaokota hawahangaiki, anaikota pochi njiani. Sasa ukahangaika vipi? Halafu mbona kuna watu wanahangaika alafu wanakosa? Ile ya Ibn Kathir, yarzuku man yashau, humpa riziki anayemtaka yeye Mwenyezi Mungu, bado inasimama kidedea kuliko ile ya Zamakhshari. Tumefahamiana eh? Yarzuku man yashau ndio ile ati mpata mpataye mkosa ujingawe. Unajua maneno ya kule, mpata mpataye mkosa ujingawe. Hayo ya kule ndani kabisa fyoko. Haya bwana, yarzuku man yashau, humpa riziki ambaye anaitafuta riziki hiyo au anayemtaka mwenyewe. Mbele kasema wa huwa alqawiyul aziz, naye Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu na ni mshindi wa jambo. Maneno ya mbele yanaipa nguvu tafsiri ya Ibn Kathir, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu na ndio mshindi, kwa hivyo anatoa riziki anavyotaka, kuliko yale maneno ya Zamakhshari kusema anayeitaka ile riziki. Mbona mbele huku kasema Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu na ndio mshindi, kuonesha kuwa yeye ndo ana nguvu za kutoa na kunyima, na yeye ndo anayeshinda jambo lake lote analotaka. Kwa hivyo tafsiri ya Ibn Kathir tunaipa nguvu kuliko tafsiri ya Zamakhshari. Tumeelewana vizuri hapo eh? Na yeye ndio mwenye nguvu na ndio mwenye mshindi, kwa hivyo anampa riziki anayemtaka na anashinda kwa jambo analotaka. Man kana yuridu hartha al-akhirati, aliyekuwa analitaka shamba la akhira, nazid lahu, tunamuongezea fi harthihi, katika shamba lake. Katumia neno shamba hapa Mwenyezi Mungu, kama kule aliposema nisaukum harthul lakum, wake zenu ni mashamba kwenu. Harth ni shamba, na mtu akiitwa Harith manake mkulima kwa the, lakini Harith ncha ya ulimi toke nje. Harith maana si Waswahili wakati mwingine tunamuita Haris. Ukiweka sin manake mlinzi, Haris mlinzi, Harith mkulima. Na wazungu wana Harrison, Harrison mwingine na Harith mwingine na Haris mwingine. Lakini ikiwa mtu jina lake Harrison alafu akaslimu, Mpeni jina la Harith. Hamjamchelewesha ile sono mnaikata tu. Harith. Mnawepesisha mambo eh? Man kana yuridu hartha al-akhirati, aliyekuwa anataka shamba la akhira, manake mafanikio ya akhira. Shamba hapa manake ni mafanikio. Tunarudi tena kwa wale wanaosema kuwa Qur'ani inatumia maneno kwa maana ya kwanza tu, hakuna maana ya pili. Kwani sisi sote Waislamu tujiulize, nani ambaye anafikiria kuwa akiswali akifunga anataka shamba huko peponi? Sisi wenyewe hebu tukumbuke, ukiswali ukifunga ukitoa sadaka usema ya Rabbi, lile shamba langu kule na miembe iwemo eh? Unafikiria hivyo? Hatufikirii habari za shamba sisi. Sisi tunafikiria habari ya kupata. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hivyo hapa shamba manake pato. Watu wa michezo wanasema timu ya Yanga yageuzwa shamba la bibi. Wakitangaza hivyo manake nini? Imefungwa magoli mengi. Samahani sana kama kuna wapenzi wa Yanga, labda niseme tu timu ya Simba yageuzwa shamba la bibi, wasio wakasema oh, naichukia Yanga. Natoa mfano tu. Wakisema shamba la bibi maana yake nini? Kwamba kila mtu anafunga magoli na kuondoka, halina mwenyewe. Kwa hivyo shamba pale maana yake ni kitu cha kuweza kufaidika. Kila anayekuja anafaidika, pointi anachukua, anafunga na konde zake, ndio shamba. Haikusudiwi shamba hapa, maana yake lazima iwe konde. Kwa hivyo tukubaliane tu katika lugha ikiwemo ya Qur'ani, ziko maana ya kwanza na maana ya pili. Tumefahamiana mpaka hapo? Mpaka ya tatu wakati mwingine ipo. Man kana yuridu hartha dunya, alikuwa anataka shamba la dunia, nutihi minha, tutampa katika hilo shamba la dunia. Yani tutampa chochote katika dunia, lakini hawezi kuimiliki yote. Minha litabaidhi, tutampa katika hiyo dunia. Mwenyezi Mungu hamnyimi. Kwa hivyo mtu akihangaika na dunia, Mungu atampa katika hiyo dunia, lakini si yote. Ndio siku moja mtu mmoja asema, kwa nini mataifa ya magharibi yana maendeleo makubwa kuliko sisi mataifa ya Kiislamu? Nikamwambia, man kana yuridu hartha dunya nutihi minha, alikuwa anataka shamba la dunia, tutampa katika hiyo dunia. Wanalitaka ati shamba la dunia, wanafanya bidii, wanafanya kazi kutwa kucha. Kuna mtu mmoja alikwenda Japan kwa kozi ya miezi mitatu. Aliporudi alikuwa ustazi mwenzangu sana, akaniambia jambo moja kubwa nilolikuta Japani bwana, katika miji kama ile Tokyo na kwingineko, hakuna tofauti ya usiku na mchana isipokuwa taa kuzimwa na taa kuwashwa. Harakati ni zile zile. Saa 8 za usiku supu ya kuku inapwaga, watu wanakunywa supu. Madaladala nenda huku rudi huku, mafundi na manyundo ngongongo, 8 usiku. Na ndio maana nyumba nyingi kule ni sound proof. Wakifunga madirisha hawasikii zogo la nje, kwa sababu hata usiku ukifunga madirisha hulali kwa zogo la nje. Yani ule mji una harakati masaa yote. Kuna watu wanafanya kazi usiku, kuna watu wanafanya kazi mchana. Hakuna tofauti ya usiku na mchana isipokuwa washa taa, zima taa, basi kila kitu kiko vile vile. Unakwenda sokoni, huyu anauza nyanya, yule anauza pilipili, yule anachinja kuku, yule anapara samaki, saa 9, saa 10, saa 7 za usiku. Kawaida kabisa. Kwa sababu wale wanataka hartha dunia, wanataka shamba la nini? La dunia. Na Mungu kawapa, nutihi minha, tunawapa katika hiyo dunia, si yote, minha tu. Wewe umuone mtu anatamba duniani atakavyotamba, hiyo ni minha tu, baadhi, hakupewa yote. Wama lahu fil akhirati min nasibin, na hana yeye katika akhira fungu lolote. Kamalizia hapa hapa tu. Hii aya hii inawiana na zile aya za Suratul Baqara, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaqin wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Ulaika lahum nasibu mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Na ndio maana dua yetu sisi iliyo ya Kiqur'ani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sio tuiache dunia, dunia tupewe nzuri, si tunaomba rabbana atina fid dunya hasana na wa fil akhirati hasana. Hatuichukii dunia si ati, lakini tusiipende dunia kwa kuitekeleza, kwa kuitelekeza akhera. Hilo ndo tatizo. Basi nuti mina, tutampa katika wama lahu fil akhirati min nasibin, hana akhira huyu fungu lolote, atapata duniani tu. Am lahum shurakau, au wanao washirika, sharau lahum min ad-dini, wamewawekea sheria katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allahu, jambo ambalo hajalitolea ruhusa Mwenyezi Mungu. Hawataki kumwabudu Allah, hawataki kufuata utaratibu aloushusha kwenye kitabu chake na alowatumia mitume wake. Wanayo sheria nyingine katika dini. Wameipata wapi? Kwa sababu dini haitoki kichwani. Dini haitoki wapi? Kichwani. Ngoja nikwambie, ikiletwa mashine hapa hatujawahi kuiona hata siku moja. Hakuna mtu atakayesema nitaiendesha kwa kichwa changu. Lazima apate katalogi au mwongozo wa matumizi ya kile chombo kwa wale waliotengeneza. Hiki kinatumiwa vipi? Na waulizeni mafundi wengi duniani, watu ambao wanafata kanuni za uendeshaji wa mashine kwa mujibu wa mwongozo wa kiwanda kilichotengeneza, wanakaa nazo kwa muda mrefu mashine zile. Lakini wale watu ambao hawataki kuzifuata zile kanuni, wana overload, wanafanya nini? Vyombo vinaharibika mapema sana. Watu wa magari wanajua gari na principle zake, sijui oili, maji, sijui nini, kila kitu kucheki. Ikiwa mtu hafuatilii mambo hayo, mara kila siku gari linaharibika, service na nini. Lakini akifuata zile kanuni linakwenda kwa muda mrefu. Tumefahamiana? Na Mwenyezi Mungu naye katupa miili, katupa ulimwengu, kaleta kanuni za kuendesha ulimwengu. Tukiziacha tunaharibu, tukizifata tunakwenda vizuri. Ndio mwongozo. Sasa hautoki kwenye kichwa cha mtu, unatoka kwa yule aliyeumba. Sisi wenyewe hatujijui, anatujua zaidi aliyeumba. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Aliyeumba ndo anayejua. Kwa hivyo atatuambia ishini hivi, utaratibu nataka uwe hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mkienda kinyume mtapata matatizo siku zote. Am lahum shuraka, je, wanao washirika, shara'u lahum min ad-dini, wamewawekea sheria katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allahu, ambayo hajairuhusu nayo Mwenyezi Mungu, hajaipa ruhusa. Dini lazima ipewe ruhusa na Mwenyezi Mungu. Dini haitoki kichwani, dini haibuniwi, dini haitengenezwi na kichwa cha binadamu, kaitengeneza mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio alimuumba binadamu. Walaula kalimatul fasli, na isingekuwa neno la upambanuzi lilishatangulia kuwa siku ya kiyama Mwenyezi Mungu ndo atawahukumu watu, basi la qudhiya bainahum, ingehukumiwa baina yao hapa hapa duniani. Anayefanya makosa kuacha dini angekuwa hapa hapa, inashuka minyororo, inampiga kitanzi, anakwenda zake juu, tunamuona. Lakini Mwenyezi Mungu kaweka neno la upambanuzi, inna yaumal fasli kana miqata, siku ya upambanuzi imewekewa wakati maalum, itamaliza mambo hapa duniani, nendeni. Wa inna dhalimina lahum adhabun alimun, na hakika madhalim watakuwa nayo adhabu yumizayo. Dhulma ya kwanza ni kumshirikisha Mungu, ukaabudu chengine. Hiyo ni dhulma kubwa. Hata ya kumkanusha Mungu ni dhulma kubwa, kwa sababu Mungu haki yake kuabudiwa, we hutaki kumpa haki ya kuabudiwa. Haki yake kutambuliwa, we hutaki kumpa haki ya kumtambua, umedhulumu. Na dhulma nyingine zote sina haja ya kuzitaja. Tara dhalimina, utaona madhalimu, mushfiqina, wana wasiwasi. Ndo kama lile neno tulilosema kule, mushfiqina, Waislamu hawa nao madhalimu wanaogopa, mimma kasabu, kutokana na walioyachuma.
Wakiambiwa kuna akhera wanapata wasiwasi, hawataki kuamini akhera kwa sababu wanajua watahojiwa. Hapa duniani wanaweza kuwa na ubabe wa kumdhulumu mtu, wakairubuni mahakama, wakatumia madaraka, mtu akakosa haki zake, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna namna. Sasa wakiambiwa kuna siku ya upambanuzi ambayo ni siku ya haki, hakuna mtu ataweza kufanya nini, kutoa rushwa, kufanya cheating, kuhadaa, inawatisha kwa sababu itamaliza mambo yote. Wa huwa waqi'un bihim, na hili litatokea kwao, na hili ni lenye kutokea kwao, litatokea tu, hawana namna ya kulikimbia. Wanaliogopa, lakini pamoja na kuliogopa litawakuta. Ndio ile idha waqa'atil waqi'a, litakapotukia lile tukio. Kwa waqi'un ni kitu kitakachotokea. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini wakatenda mema, fi rawdatil jannati, watakuwa katika mabustani ya pepo. Raudha siku hizi manake ni nasari. Siku hizi ukisema raudha kwa Kiarabu manake nasari, lakini raudha ni bustani za mtu kupumzika, akasahau mashaka yote na matatizo. Anasikia harufu nzuri, anaona raha tu, hana shida yote. Hiyo ndo raudha. Ndio maana iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alqabru imma raudhatun min ardhil janna wa imma hufratun min hufari niran. Kaburi ama ni bustani katika bustani za peponi au shimo katika mashimo ya nini? Ya motoni. Yani mtu atapumzika kwenye kaburi kama mtu mwema, anaona raha, anasubiri kiyama kitokee. Na yule mtu mwovu ataona balaa, lakini atatamani libaki balaa lile kuliko hilo kubwa linalokuja. Kubwa lijalo litamtisha. Raudhatil jannati, katika mabustani ya peponi. Lahum ma yashauna, watakuwa nacho wanachokitaka. Unaona ile yashau, kutaka, wanachokitaka watakipata.